Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Nitumie jukwaa hili kwa niaba ya serikali kuwapongeza sana vijana wetu wa timu ya taifa. Mliiona shughuli jana. Mmeona shughuli jana. Vijana wetu wamepeperusha vema bendera ya taifa letu. Wametetea vyema wimbo wa taifa letu. Wametuwakilisha vyema. Na mimi naweza kukiri kusema kwamba hawakutoka mashindanoni, wametolewa mashindanoni. Mlivyoona na mimi nimeona hivyo hivyo. Na maoni yenu yanafanana na maoni yangu, hasa dakika za mwisho zile. Kwa sasa nitumie fursa hii kuwapongeza sana kwa niaba ya serikali. Tunawapongeza wizara, tunapongeza wenyeji wetu waliowapokea kule, tunapongeza taasisi zetu, shirikisho la mpira wa miguu la Tanzania na la Zanzibar, tunapongeza wizara, tunapongeza mkuu wa msafara, tunapongeza benchi la ufundi na tunawapongeza vijana wetu waliovuja jasho. Kwa yale tuliyoyaona wamefanya kwao, tuwaambie tu na sisi tuna kwetu, watakuja. Na sisi na kwetu ni hapa hapa, watakuja tena, sio mbali. 2027 watakuja. Vijana wanasema sisi ni people, tutakutana tu, watakuja. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania wote, timu itarudi kesho kutwa. Wizara pamoja na mkoa, na mkuu wa mkoa huko hapa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam naye asikilize. Andaeni utaratibu, vijana wetu wasifike kimya kimya, wapokelewe kishujaa. Na kwa kuwa tunatambua kwamba mwaka kesho watakuja, waheshimiwa viongozi wetu, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi wameshafanya kazi kubwa ya kuandaa miundombinu ya kisasa kujiandaa na hiyo mwaka kesho. Sasa wizara za michezo pamoja na mashirikisho yetu TFF na ZFA, fanyeni kazi ya kuandaa timu. Viongozi wetu wameandaa miundombinu, twendeni tuandae timu. Ili watakapokuja tuwe tumejiandaa. Na moja ya maeneo ya kuandaa timu
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.